Unaambiwa si kila ambacho unakiona mtandaoni basi kina uhalisia. Wengine wanatudanganya, hususan katika watu maarufu ambao wanakuwa wanatuonesha vitu vyao vya thamani mtandaoni. Unakuta mtu anatuonyesha gari fulani hivi kali, unakuta mtu anatuonesha nyumba fulani hivi ya thamani, anaishi kwenye apartment gorofani juu kabisa, anakula vyakula fulani hivi hatari sana, anakunywa mavinywaji ya gharama expensive, vitu vya gharama zaidi ndio vitu ambavyo anatuonesha, na sisi huku tunaomtizama tunaona kwamba mwamba ameyapatia, mtu huyo ana pesa za kutosha, lakini kwenye nyuma ya pazia mambo ni mengi sana. Je, vitu hivyo vinakuwa ni sahihi ama anatuongopea? Sasa la kumkuta limemkuta kijana huyu wa TikTok kutoka nchini Uingereza. Video hii inamuonesha kijana huyu msanii wa TikTok wa Uingereza ambaye anaitwa Modou Adams. Kijana huyu ni barubaru kabisa, kwani umri wake ni miaka 25. Amekutana na rungu, nyundo na kufungwa jela miaka 7 nchini Peru baada ya kujaribu kuvusha madawa ya kulevya kutoka nchini humo. Unaambiwa kijana huyo Adams Modou alikutwa na kilo 2.9 za cocaine, madawa ya kulevya hayo, katika uwanja wa ndege wa Jorge Chávez nchini Peru akiyasafirisha kwenda nchini Uingereza. Hivyo mara baada ya kukamatwa, sheria ikamhukumu kwenda jela miaka 7. Unaambiwa Adams alikuwa maarufu kwa kuonesha mtandaoni lifestyle yake, mtindo wake wa maisha wa kumiliki na kutumia vitu vya bei mbaya, vitu vya bei mbovu, vitu vya bei ghali zaidi. Alikuwa akionesha, watu wakawa wanajiuliza, huyu chali mdogo haya mambo anayatoa wapi? Hizi pesa anazitoa wapi? Hivi vitu anavitoa wapi? Kumbe chini ya kapeti, nyuma ya pazia bwana mdogo anasafirisha madawa ya kulevya. Akili kumkichwa, jifunze kutokana na makosa. Mambo mengi ambayo yanatokea mtandaoni, mengi sio kweli, na limemkuta kumkuta kijana huyu ambaye amekutwa na madawa ya kulevya. Ni mengi umejifunza, hakika unapaswa kujifunza na kuishi kwenye njia ile ambayo inakuwa inastahili. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa ni mabingwa wabobezi wa uuzaji wa vitu vyote vya ndani. Hapa nazungumza mito, mablanketi, mashuka, neti za kisasa kabisa. Ukitaka kwenda na wakati, hakikisha unawaona Mama Sabrina Fashion ili usiweze kupitwa na mambo yote ya fashion. Twende pale Instagram ni VOT_media, tu follow pale pia ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia wa VOT Media. Mimi naitwa Comic Cliff. Ni namna tuna maisha ya mitandaoni, ni namna tu ya kukamatwa na madawa ya kulevya.